Aje?
Hajawahi kuja kwangu.
Mimi sijaienda
Mimi
Sasa
kwa Jane.
nimekuwa nikichotwa chotwa na watu wa loan. Nimekuwa nikitoka kwa hapa natoka leo the following month na juu yako tu.
oh, ndio sababu ndio sababu umekuwa
Binai, tusi waste time, tusi waste time hapa. James ama hata kama ni John ama ni James. Kitu nataka hapa.
Unaona najua hata jina ya bwana yake.
Si ulimdanganya jina?
Kitu nataka hapa.
Mimi nikamdanganya, nikuonyesha ID.
Eh, kama naitwa James.
Wacha kunishika. Wacha kunishika. Nani amekwambia kuja hapa airport? I'm talking to you. Nani amekwambia kuja hapa? Kwanza umekuja kuweka watoto wangu kwa baridi hapa kwa nini?
Wewe mwanaume ulitoka hapa miaka ngapi iliyopita?
Wacha mimi sitasikia. Hiyo sio neno. Mimi nyakati nimekuweka mahali nimekuweka unakaa hapo mpaka nikuokote.
Ulinieka.
Hello guys, what's up my good people? It's a boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa tumepatana na mzae, tunataka tuongee naye kidogo kulingana na issues ziko hapa, tusikie maoni yake anasema namna gani. Mzee uko aje?
Niko salama, labda wewe.
Hata mimi niko poa.
Yeah, asante.
Tunashukuru umefika. Nakumbuka mwisho tukiwa na wewe hapo tulituambia kama kuna shida yoyote tukutafute.
Yes, nilisema hivyo. Ndio leo sasa umeamua kunitafuta.
Eh, ndio nimeona nikutafute leo tu usijali kuhusu hapa, tumeona tu tukae hapa tuongee kidogo kwa
Na hapa ni wapi sasa? No, with my class you cannot bring me inside this kind of a place. For sure.
Lakini si ushafika mzae, si
Why didn't you ask me for money? You book for me hotel somewhere. I don't think if you, kama uliniita hapa tukuje mambo ya kugombana.
Hebu Binai, tuongelelee kitu imetuleta hapa. Wacha ati pesa hoteli. Pesa na umetuacha njaa na watoto wako.
Hebu nikuulize. Oh, unataka tu solve hii maneno ama wewe umeita tugombane?
yani, hapana, sijataka tugombane, nimetaka tu solve.
Ni, hata unaona niko na meeting ingine naitwa, so utafupisha time yenu kama tayari mme solve yani mmepanga kichwa yenu mnataka kufanya nini. Ni sawa?
Binai, mbona umeniita hapa niongee na huyu mtu? Hmm? Mbona umeniita hapa sasa?
Hapana, hii shida Jane wewe ndio uko nayo. Sasa itabidi tu tulie tuongee na yeye tuone venye anatuelezea. Mzee, tukiwa airport
Yes.
huyu ni bibi yako, si ndio?
Yeah, ni bibi yangu.
Hey, kumbe unajua uko na bibi mwenye anafanana na mimi.
Huyu ni bibi yangu na tuko
Mbona ulikuwa unakataa airport kwamba si bibi yako?
sababu bibi lazima afuate sheria ile amewekewa na bwana. Ni ukweli. Wewe najua bado ni kijana mdogo, una nini. Na at any point hakuna siku utakubali mwanamke huwa anakuja kukukalia at all.
Sasa wewe una
Sasa mimi ile kitu nasema ya kwamba with all your plans you have, lazima mwanamke chip in, si mwanamke kuja na story yake. That's why nilikuwa nimeruka. Ni ukweli.
Mbona unasikiza huyu mwanaume?
Sasa
Eh? Ni plans gani aliniwekea kama hatukuwa tumeongea for 4 good years? 4 good years.
wewe either utulie tuelewane or
Na si uongee ukweli, ongea ukweli.
mimi ni ile ukweli naongea, na ukiona nimetulia kukuja hapa kuna kitu nimefikiria. So either chip in in my bucket ama achomoke.
Ufikirie hizo vitu we mwanaume na unirudishie mashamba na ukuje utake care of watoto wako. Hii story mingi mingi sitaki ya kujigamba ati yo hoteli nini nini. Hoteli gani?
And the next time, for your advice, next time I'll not expect you kunileta mahali kama hapa.
Sawa, nimekuelewa.
Unanipata? Next time if you don't have money, ask me for money, you book a good hotel.
Next time utapelekwa.
Usisikie mambo ya mwanamke. Na
Kuna kitu umesema hapa mzee, huyu mwanamke anakukalia kwani? Na hiyo kitu uliongea pale airport pia bado.
Namkalia na muonaga wapi nimkalie?
Unajua hiyo kitu pia aliongea airport. Huyu mwanamke anakukalia?
Anakalia nani?
Ulisema airport hutaki kukaa na mwanamke mwenye anakukalia, ulikuwa unamaanisha nini? Saa hizi tena bado umeongelea hiyo kitu.
Mtanileta niongee hata na wenda wazimu.
Ile kitu iliyoko, mwanamke akiwa juu kila mara, sidhani kama mwanaume anarudingi chini. Si mwanaume anakuwa juu zaidi. Na sasa huyu shida yake ni moja. Unaona vile anakaa?
Anakaa aje?
Mang'aa. Mang'aa anakaanga hivi.
Mbona unamuita mang'aa?
Usikie vile anaongea? Ah, hizi ni heshimu. Aya, hebu huyu ukipelekea mama yangu nyumbani si atachapa. Kama mimi mwanaume ndio anataka kunidunga macho na mama yangu.
Unajua mahali huyu msichana anakaa?
Na nitakutoa kichwa wewe mjinga.
Sijui. Sijui.
Haujui mahali anakaa?
No, mimi sijui.
Hey.
Mimi nilikuwa nampatia pesa akae maisha. Haja nipeleka kwake. In fact mahali huwa tunakutana na ni mtu mang'aa.
Ukiwa unapatana na yeye ndio mkapatanga watoto, mlikuwa mnapatana wapi?
Nilikuwa nimemkodeshea nyumba nikakuja kurealize nikiwa Dubai ya kwamba tayari ame shift.
Na wewe ndio, I think you are the cause of everything. Because uliniambia airport ya kwamba huyu unamtumianga 100 50. Huyu ni class ya 50 na 100.
No, unajua kulingana na life yake alikuwa akinipigia tu kuni hustle, angalau apate kitu ya kukula.
Like, how do you determine maisha yake? Vile unamuona ama mwili?
Okay, ni mtu alikuwa ashanielezea. Unajua mimi huwa nafanya test na alikuwa ashanielezea shida zake, akaniambia kwamba bwana yake ako Qatar na angependa sana siku yenye anarudi tuandamane twende airport ili tuweze ku
According to me, huyu ni multimillionaire. Hata hiyo 100 yako sijui alikuwa anatopa ama ako na chokora alikuwa anapatia.
Kwa sure msichana ako na pesa.
Huyu pesa ile nilikuwa nampatia ni kukuonyesha statement ya simu hapa, utastuka.
Onyeshana statement ya simu. Hebu acha kuongea ongea, onyesha. Tunataka kuona.
Na huku unatumia pesa?
Na ile
Sasa Binai, wewe umekuja hadi kwangu. Ningekuwa na hiyo multimillion anasema.
Si unaona? Na nilikuwa nasema hizi vitu. Si nilisema hizi vitu.
Hebu nyamaza wewe. Nyamaza tuseme kitu ilituleta hapa.
Nilisema
Eh? Penye nimeishi na kama mtu ako na mamilioni.
Umeniita hapa nipigwe.
Hapana, huyu msichana ana pesa yoyote mzee. Acha kusema eti ako na pesa.
Labda pesa yangu mlikuwa mnakula na yeye.
Ai, kwa nini sasa aje?
Unaniambia aje hana pesa na mimi nikikufungulia even the last money nilitumia huyu msichana.
Unaitwa nani jina yako kwanza nikujue?
Mkora wewe.
Mimi naitwa Bwana John.
John.
Yeah.
Wewe sio James.
Sio James, sio James.
Ai.
Uliambia huyo unaitwa nani?
Sina nakwambia kuna mambo mnafanya na huyu ndio wewe unajua mambo ya James. Mimi naitwa John.
Wewe ulimwambia unaitwa nani huyu?
Wapi?
Jina yako ulimwambia unaitwa nani?
John.
John.
Yes.
Alikwambia anaitwa nani?
Huyu aliniambia anaitwa James. Huyu mtu ni mkora Binai. Ni mkora.
Sasa baba ya watoto wako unaita mbele ya watu.
Huyu ni mkora tu wa kawaida.
Baba ya mtoto wako unaita mkora?
Leo
Na hukumwambia unaitwa James?
Eh?
umekubali ni watoto wako.
Hukumwambia unaitwa James?
Mimi naitwa John.
Ulimwambia unaitwa James kwa nini yani mzee? Haukuwa sure na yeye?
Tulikuwa na wewe nikimwambia hivyo.
Yes, anasema ulimwambia unaitwa James. Anajuanga kama anakujua kama James.
Huko kuna kitu anakunywa bwana. Na wewe ndio umintroduce kwa hizo vitu. Why nikudanganya? And then let me tell you one thing.
Mzee,
Hata saa hii nikichukua patiki ya kusaidia huyu mwanamke,
Tunaharibu muda.
we lazima nikutoe kwa hiyo maisha yake.
Tunaharibu muda hapa. Tunaharibu muda.
mzee, mbona unanilaumu sana mimi?
Sasa after tukitoka airport, wewe ndio ulileta huyu mwanamke airport.
Unajua okay, mimi niko hapa tu.
Na ukaniambia uko unamsaidia. Unamsaidia kama nani?
Okay, huyu msichana alikuja kwangu na malalamishi mingi sana.
Kwako, si ndio?
Malalamishi mingi sana.
Correct, very correct.
Na sasa mimi huwa na hakukuja kwangu.
Kwako. Akakaa kwako muda gani?
Alinielezea tu. Unajua hata kwake ndo nimekuja leo, sikuwa najua kwake ni wapi.
Alikuelezea. Are you sure?
Eh, ndo nimekuja leo.
Na after nikitoka airport tuliongea na wewe?
Hatukuongea.
Hatukuongea na wewe?
Si tuliongea tukiwa airport tu tukamalizana hapo. Na mpaka penye nimekupigia simu sasa nikikwambia ukuje hapo.
After na ukaniambia unajua kwake.
Kwake nimetoka hapa saa, nimetoka kwake saa hizi ndo nikakupata nikakupigia simu. After nimeenda nikaona mahali anakaa.
Don't try to be clever. Okay?
Nimetoka wapi saa hizi Jane?
Kwangu.
Exactly. Lakini wewe ukinipigia simu uliniambia unajua kwake.
Nilikwambia aje?
Huyu hajawahi kuja kwangu.
Mimi sijaenda kwa Jane.
Sasa
Nimekuwa nikichotwa chotwa na watu wa loan. Nimekuwa nikitoka kwa hapa natoka leo the following month na juu yako tu.
ndio sababu
Binai, tusi waste time, tusi waste time hapa.
umekuwa
James ama hata kama ni John ama ni James. Kitu nataka hapa.
Unaona anajua hata jina la bwana yake.
Si ulimdanganya jina.
Kitu nataka hapa.
Mimi nikamdanganya. Nikuonyesha ID.
Eh, ukamwambia unaitwa James.
Nikuonyesha ID yangu.
Lakini wewe ulimwambia unaitwa James. Kwa nini?
Sasa yeye ni fala.
Ndio maana ukachukua mashamba pia. Juu ni fala.
Yeah.
Sasa juu huyu ni bibi yako, huyu ni bibi yako na ako na familia yako. Unaweza msaidiaje kwa sababu analalamika kwamba ulichukua loan na ulichukua kwa majina yake. Kuna manini nadhani maplots zenye alikuwa ameachiwa na wazazi wake.
Mimi niko na pesa yangu. Na hakuna siku nimechukua pesa ya mtu ama shamba ama nini. Niko na shamba zangu, niko na nyumba zangu, niko na pesa yangu.
Aya, uko nazo.
And I'm okay.
Hatujakataa, mimi sijakataa.
Yeye akiwa na pesa.
Sasa kitu imenileta hapa, kitu imenileta hapa. Zile mashamba uliniambia niandike kwa jina yako. Please zirudishe. Na ukuje hata kama unataka kuchukua watoto uende ufanye DNA, enda ufanye, uchukue responsibility ya watoto. Mi hiyo tu.
Sasa hao watoto wanafanana na huyu jamaa, sasa nifanye DNA ya nini?
Enda ufanye DNA. Mjama mgani?
Oh, angalia huyu sura huyu mtoto, especially huyu vile anafanana na huyu.
Mali akizaliwa nilikuwa namjua huyu. Si mashida umenifanya nikapitia ndio ni maana nikatafutana na huyu.
Okay. Sasa yeye ndiye alimaliza shida zako.
Si hapa sasa umesema watoto ni wako, mbona unasema tena eti watoto wananifanana?
Si nilikwambia huyu mtu ni mwenda wazimu.
Si wewe umekuwa ukishift na yeye kila mahali anahama. Oh, inamaanisha nini?
Mimi sijawahi fika mahali huyu msichana anakaa.
Lakini leo
Kutoka nianze kuongea na yeye akiwa ananielezea shida zake, sijawahi fika mahali alikuwa anakaa.
unaweza tuelezea?
Ndio nimefika leo.
Unaweza nielezea kwamba huwa mnakutana wapi?
Hatujawahi patana na huyu msichana. Nadhani ni tukiwa airport ndio tushawahi patana na yeye. Lakini mtu alikuwa akinielezea tu shida zake, unaona?
Ndio wewe, kwani wewe ni Mungu? Are you God?
Okay, alikuwa anaona kazi.
And if you are God, oh, God must be crazy.
Unaona, alikuwa anaona kazi nilikuwa nafanya mimi huwa
For sure.
Sijui ni kazi gani mnanifanyisha hapa.
nilikuwa nikisaidia watu nini kwa media.
We mzee,
Oh,
So akaona like mimi pia naweza msaidia, ndio maana alikuwa akinitafuta hivyo.
utanipatia mashamba ama nini?
ulimsaidia na mimi nimekuta bado. Sasa vile nilimwacha,
Na kitu yenye imetuleta hapa ni kusaidiana mimi na wewe John na huyu bibi yako.
lakini vile nilimwacha nimepata kwa worse than vile ulikuwa unamsaidia. Ulikuwa unamsaidia kumzeesha because akai class ile nilikuwa nimemwacha.
Sasa hivi venye tuko hapa ndo venye tunataka tumsaidie sasa.
Mimi niko ready kama atatulia, lakini ile kitu narudia ile nilisema ya kwamba mimi sikai na mwanaume mwenzangu kwa nyumba.
Ukubali kama utamsaidia.
Kitu ya kwanza, mwanaume mwenzangu ni yule anashindanga kunionyesha kidole kila mara. Kimila yetu ni mbaya sana.
Mwanaume mwenzako sasa anataka kuuliza John ama kama ni James.
Sawa sawa. Can you sit down?
Eh? Sitakaa. Uliwahi kuniambia uko na bibi?
That one is none of your business. Wewe ni mwanaume unataka kuoa, ndio nikwambie niko na bibi. You want to marry my wife? Sit down and be calm. Who are you?
Hii ni ujinga gani umenileta duniani?
Wewe sema ujinga after all,
Mbona
Ebu we,
nani John, nikuulize,
after all.
rudisha mashamba.
wakati ulikuwa na huyu nani huyu msichana Jane, ulikuwa ushaoa?
Yes.
Ulikuwa na huyu bibi, ulikuwa na airport?
Tulikuwa naye. Yes.
Mko na familia na huyu bibi?
Yes.
Watoto wangapi?
Oh, niko na watoto wawili na yeye.
So ukichukua huyu hukumwambia kitu yoyote kuhusu huyo bibi?
Si unajua sisi wanaume huwezi kaa kwa bibi alikuwa Qatar. Na sasa huyu nyakati alikuja mahali nafanya kazi kwa ofisi yetu, niliona yenyewe anataka usaidizi. Mimi nikampatia usaidizi. Nyakati nilimpatia usaidizi ile alikuwa anafanya kibarua moja mbili tatu, interest ikaingia hapo na unajua obvious mwanaume unajua. Unaona? Na tukaanza kusaidiana na yeye. Isipokuwa sasa kazi yangu ni huku na kule. Sasa mimi ku maintain mtu kama huyu either kuwe calm asaidike, rather else niko na familia na bibi.
Ukikaa Qatar ulikuwa unajua uko na bibi huku Kenya, si ndio?
Mimi huyu ni kama mpango.
Oh, kama ni mpango wako wa kando.
O, si bibi niko nayo official
Sasa nani John, ulizaa na huyu mtu watoto wawili, lakini haumsaidiangi kitu yoyote ukiwa Qatar, ulimzimia simu.
Bibi anajua kama alikufa.
Unaona kama hiyo kitu ni kitu poa?
Juu nilifunga simu yake sababu unaona umeona vile ana behave. Huyu
Alikuwa akibehave hivyo kabla hujatoka huko ukiona eh?
hawa watu, wacha nikwambie, you are young and let me teach you one thing. Hawa watu ile siku utamleta kwa nyumba, atoshe hiyo kitanda, ndio vita inaanzia hapo. Hiyo tu. Nyakati hiyo yeye kwanza ndiye alikuwa ananikatia. Yaani every now and then ako karibu kwa ofisi yangu every now and then.
Sasa hii ni ujinga gani? Hii sasa ni ujinga gani?
Sasa huyu nyakati alikuja akapata mimba ya kwanza. Kiburi. Kiburi ikaingia mpaka nikashindwa, am I married or I'm the one who is married?
Ukitoka huku mwisho ulijua kama umempea mimba?
Ah, hii ya mwisho hii ni yako, hii siwezi, hatuwezi nini. Unless tufanye DNA.
Mzee, si umesema hapa watoto ni wako. Tena mbona unaniwekea mzigo yenye mimi sijui?
Na kwa nini anakuwa mwambie akue chini kwanza? Kwa nini anakuwa mang'aka saa
Lakini okay,
Sitakaa kwa hizi ujinga.
zile uko hapa?
Ni ujinga gani unasema?
mahali pa watoto hapo kwanza tuongee na wewe.
Ama kuna kitu usijui hapa around. Ndio kuna umang'aa hivi.
Okay, wacha kwanza mahali pa watoto tuongee kwanza na wewe tumalize, kwa sababu unashinda ukisema mtoto ni wangu, mtoto ni wangu.
Si amesema all that along, hiyo mwaka 4 nikiwa Qatar ni wewe umekuwa ukimsaidia.
Aje? Mara ya kwanza nikiongea okay, ni mtu alikuwa anaona kazi nilikuwa nafanya kwa media.
If I tell you huyu msichana hata mahali nilikuwa nimemwacha anafanya kazi, aliwacha juu ya kiburi. The second thing, nika make sure nimemtumia almost 200,000 Western Union na ufala yake. Unajua ni mshamba apuodho.
Wacha nikuambie Binai.
Huyu ni mtu wa macho mingi.
Je, nani nikuulize kwanza, uliacha kwa kazi ukiwa huko?
Sioni kama tutasonga mbele na huyu mwanaume.
Sema ukweli, nilikuacha kazini.
Sioni tukisonga mbele.
Ah, nilikuacha kazini.
Huyu mwanaume kwanza anasema uongo kama kitu inaitwa utiti. Eh? Huyu mwanaume hakuna ukweli hata moja amesema hapa.
Okay.
Juu huyu tulikutana na yeye vile niliwaambia tu. Akanioa, akaniambia bibi yake aliaga. Mi nikajua naolekea widower. Kumbe ni mtu ako na wanawake, hata kama ni mwanaume, hata sijui ako na wanawake wangapi huyu mwanaume. Si nikakaa nikilea watoto wake. Hii time yote akiniconvince nichukue shamba niweke kwa jina yake, nimchukulie loan kwa jina yangu nini nini. Aliniacha hapa hata siku yenye alienda mimi nilimpeleka airport. Hatukukosana. I don't know what happened hapo katikati. Hatukuwahi kosana na huyu mwanaume.
Sasa perhaps sasa huyu ni kurogwa amerogwa.
Sasa hata sielewi anaongelea nini.
Unajua kwao ni anatoka mahali kuna wachawi wengi huko Alego.
So because huwezi kuwa ati huyu mtu hatuko tuna, si unasikia vizuri anasema tuko tunakosana. Lakini sasa hiyo manga yote ni ya nini? Na hakuna kitu yake nimekula.
Hapana, huyu msichana ako na machungu, kuna vitu zenye uko nazo zake, alafu isitoshe ulimdanganya uko na bibi.
Machungu watu umeza. Kama uko na machungu na meza.
Ameza na uko na vitu zake jameni.
Vitu zake ni gani?
Kando na hivyo loan ulichukua kwa majina yake, enda anaandamwa akibebwa, anachotwa kila wakati. But sasa hizo loan utamsaidia aje kwanza?
Kama yeye kama zake anahesabu ni loan kwangu, zile pesa zote anazihesabu arudishe kwa hiyo loan. Hakuna kitu yake ninayo. Ninayo namna
Kwa hivyo hizo loan utamsaidia kulipa?
Unless akuje chini tuelewane, aniambie, anaweza niambia hizi vitu anachotwa labda mlikula naye sijui, ama kuna mwanaume mwingine kando.
Tulikula na yeye na wewe ndio ulichukua loan.
Ako na hakika. Ako na hakika nilichukua.
Binai. Si mtaniita huyu mwanaume, sijui mtampeleka Mathare kwanza, atibiwe akili ndio mniite.
Wacha tu Jane, wacha tu tuongee. Wacha tu tuongee usitoke.
Do I dress like do I dress like a mad person?
Mpeleke Mathare atibiwe huyu.
Ushaona wazimu anavaa kama mimi?
Okay, sasa utamsaidiaje kwa loans hizo?
Siwezi saidia stranger. This lady must calm down, ajue kama yeye ni mwanamke.
Na
Unasikia? Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kama kuheshimu wazazi wake, hiyo ni mandatory kwangu, lazima niheshimu. Kama anataka kusaidiwa.
Ukimchukua ulikuwa unajua na wazazi? Alikwambia na wazazi?
Huyu alikuja kunikatia. Hizo story hatu kuendea.
Ni yeye alikukatia.
Si kukuja kwangu.
Sasa we mwanaume sura mbaya nikukatie aje?
Kukuja kwangu every now and then. Si yeye ndiye alikuwa ananikatia. Sasa hii ameshaona kabenteni nyingine hapo, sasa anaona mimi ni sura mbaya. Lakini ufuko mzuri. So
Ingekuwa ashaona angekukujia airport.
No, huyu ako desperate, if I may say.
Hapana, usiseme hivyo John. Huyu msichana anataka usaidizi wako.
Ako desperate. Si mimi niko na mwanamke na nimeweka katikati ya miguu yangu. Ametulia. Huyu si ati akuje kupanda kichwa yangu.
Uliambia mwanamke wako mwenye unakaa naye kwamba uko na mtu huku Kenya na umezaa naye watoto?
Hapana.
Hajui.
Hajui.
Ajui tu vile ajui Binai.
Hata aliona
Hakuwa anajua, lakini airport wenye mlitoka hapa alisha
Huyo mwanamke ajui tu vile ye pia alishakufa. Huyo mwanamke ajui ye ni marehemu. Juu bwana yake alisema ye bibi yake alikufa.
Huyu
Ndio maana niliingia kwa mtego yake, kumbe mkora mkubwa.
Lakini si nilikuwa sawa hata kwa hiyo mtego. So what you have to do, vile huwa mnapigiana simu, huwa mnaongea kwa hashtone. Na yeye.
Mzee, unajaribu unaniweka kwa mtihani yenye mimi sitaki nikae hapo.
Unaweza nisaidia? Unaweza nisaidia? Wewe ndio umekuwa ukimsustain all that long nikiwa huko.
Hapana, venye unafikiria sio venye iko.
So Sija kuweka upande mwingine na kuambia upande ya kuongea. Unaweza ongea naye kwanza, cool down ndio nifikirie kama.
Hizo vitu atapata aje?
Unachukua vitu zangu alafu una expect nikuje nikicrawl ndio unirudishie.
Acha nikwambie.
Kwani wewe ulizaliwa na mama mgani wewe?
Mimi sikukuja vita. Na ungeniambia vita iko hapa ningekuja na t-shirt na kinyasa. Niko na kuanga na kiatu ya vita.
Amka uende ulete t-shirt na kinyasa wewe.
Na kuanga hata na kiatu ya vita iko na chuma hapa mbele na nyuma. Huyu nikimchapa moja. Lakini siwezi chapa mwanamke. Sikufundishwa hivyo. So yeah, cool down. Si mimi ni solve problem yake mahali ako nayo. Pesa ninayo. Hakuna mi pesa niko nayo inaweza zaa huyu mara tano. So atulie. Acha, unajua ile kitu anaonyesha watu hapa ile shida anayo mingi. Which is not my class by the way. Huyu hata nikiwachia bibi yangu na wale watoto ninayo, atamlisha kama mtoto wangu. So atulie. Aache hizo nini.
Ni sawa, nitamuongelesha atulie. Sasa hiyo loan unalipa lini?
Loan sijaambiwa ni loan ya pesa ngapi.
Si wewe ndio ulichukua.
Ni all that, kwani hawana contact yangu? Wale nilichukua loan kwao.
Wewe uliweka kwa huyu kwa majina ya huyu, si huyu ndo anadaiwanga sasa.
Yeye amelipa ngapi?
Uliniachia na pesa ya kulipa. Ona vile huyu ananiongelesha.
Na si tulikula na wewe. Hiyo loan kama nilichukua
Mlikula na yeye.
Sikukula na wewe hata shilingi moja.
zilienda wapi?
Hii loan aliniambia anaenda kufanya nayo kitu yenye itasaidia maisha yetu ya baadaye. Hata hakunipatia hata shilingi moja.
Na mahari nilipeleka kwenu ilikuwa nini?
Ulipeleka mahari kwetu?
Ulipeleka mahari.
Ulipelekea nani? Na mimi sina wazazi.
Mbona unakuwa muongo John?
Kwani huna wazazi, hakuna mandugu zako?
Mimi ni mto
Ulipeleka kwani ulipeleka kama ajui? Alipeleka?
Labda alipeleka kama sijui.
Wewe unaweza wewe kwani uko desperate wewe unapata mwanaume unazaa naye mtoto zaidi ya mbili ati hajapeleka mahari kwenu, hata hajui kwenu. Are you in your sense? For sure.
Alipeleka?
Alipelekea nani? Yeye ndiye ako hapa anasema alipeleka, tuambie alipelekea nani?
Kama sikupeleka mahari kwao,
John, nani John, John unajua wewe ni mtu mzima, haina haja tudanganye. Tuambie ukweli.
ndio nakwambia Binai, kama sikupeleka mahari kwao, amekula kwa tumbo. Nilimlipa.
Yes.
Sioni tukisonga Binai.
Mimi tutasonga.
Wewe ongea na huyu mwanaume man to man.
Huyu
Kitu yenye nataka tu. Vitu zangu niachane na yeye. Ni move on na maisha.
Vitu zake ni gani? Vitu zake ni gani?
Shamba. Ebu rudisha kwa jina yangu, tumalizane na hii mambo. Uchukue watoto wako kama unaenda nao Qatar ama wapi, sitaki kujua. Nimeteseka ya kutosha hii maisha.
So unataka kuishi kwa hizo mashamba ama unataka nikurudishie?
Nirudishie kwa jina yangu.
Okay.
Eh.
Na pesa
Kuna mahali ulisema ulimtumia pesa, ulimtumia pesa ngapi ukiwa Qatar tangu urudi huko?
Nilimtumia 200,000 through Western Union.
Hajawahi nitumia hata shilingi moja huyu. Hata shilingi moja sijaiona.
Kuna kijana errand boy wetu.
Ananitumia na hata sijaongea na simu hivi.
Na anaweza kuja hapa. Wewe nikwambie wewe unateseka kwa ujinga yako.
Ita yeye, muite.
Ulitumia huyu ama ulitumia kuna mtu
Nilitumia kwa nini ya huyu, lakini account inaoperatiwa na boy fulani niliwacha anamsaidia. Lakini huyu na ujinga yake anapatia huyo kijana kila kitu. Mi huyu amenichukua muongo kila mara.
Huyu mwanaume unatumaje pesa? Mimi mwenyewe hujaiongea na mimi tangu utoke.
Ulimwambia kama umetuma hiyo pesa?
Yes.
Ukituma ulimwambia? Ulimwambia huyu kama unatuma?
Nilipiga simu nikamwambia.
Ulipiga simu na hatujaiongea tangu uende Qatar. Hatujaiongea.
Simu yako haina text. Simu yako haina text ili inaonyesha.
Ukiblock mtu juu hii namba yenye nimekuwa nikipiga ndio nilipatia kina Binai ndio wakutafute nayo. Wakakutafuta, wakakupata. Mimi naye sikupati kwa hii namba.
Ulimblock.
But huyu kijana wetu akikuja aseme hapa nilituma pesa, utafanya nini?
Ni kijana yenu ama?
Ulimtumia ama ulinitumia?
Ni kijana.
Nimtumie kwani yeye ni nini wangu?
Sasa mimi sikuona.
Ni nani huyo mtu mwenye ulitumia ni nani kwako?
Ni kijana wa kwetu huko, alikuwa anasaidia, alikuwa anatusaidia na maerrands zetu za biashara. Yes.
Tangu mtumie pesa ndio ushaituma tena ama ni ilikuwa ni hivyo tu?
Sasa nyakati nilituma pesa, si huyu alishinda na hizi mambo ya kelele na matusi na kunitumia messages zile za.
Matusi gani na hatuongeangi?
So mimi niliona like huyu either apelekwe Mathare akuje tuelewane, otherwise hatuelewani.
Mzee, tunaweza pata huyo kijana mwenye unasema alitumia, ulimtumia pesa.
Yes. Naweza mpigia simu akuje.
Mpigie simu akuje.
Yes.
Director kata, acha tungoje huyu jamaa.